Obrey Chirwa huenda akarejea maskani yake ya zamani, nazungumzia kwenye kikosi cha Yanga mitaa Jangwani na Twiga. Nitakufahamisha kivipi, kwa sababu kule dili lake na AzamFC Chirwa amegomea kuweza kusaini mkataba mpya kwa ajili ya kuendelea kubaki ndani ya klabu hiyo. Karibu sana na ujiunge na mimi ili wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe. Then baada ya hapo, popote pale ambapo utakuwepo, basi zitakuwa zinakufikia on time. Assalamu alaikum. Mimi ni Johnny Martin, karibu sana. Sasa wakati msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara tayari umekwisha kumalizika, wapo baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshaanza kuingia ama wamesaini mikataba mipya ndani ya timu zao, lakini Obrey Chirwa ameendelea kutia ngumu ama kugomea kusaini mkataba ndani ya kikosi cha AzamFC ambao mkataba wake tayari umekwisha kumalizika baada ya msimu ulivyokwisha kumalizika. Sasa taarifa ambazo ninazo kuhusiana na Obrey Chirwa, imeelezwa kwamba baada ya mshambuliaji huyo wa AzamFC kugomea klabu hiyo kuongeza mkataba mpya ndani ya Azam, ameanza mazungumzo na kikosi cha Yanga ili kuweza kujiunga na msimu ujao kwa msimu 2019-2020. Lakini pia taarifa za kutoka ndani ya Yanga zimeelezwa kwamba Chirwa amekuwa akiwasiliana na viongozi wake wa zamani ili kuona namna gani anaweza kurejea tena kwenye kikosi chake cha zamani. Na nukuu, anasema hivi: amekuwa akifanya mawasiliano na viongozi juu ya kurejea hapa Jangwani. Unajua Chirwa kuna vitu anavikosa kule alipo, ndio maana anadengua kuongeza mkataba, ameeleza mmoja kati ya mtoa taarifa kutoka ndani ya kikosi cha. Lakini pia akizungumzia juu ya hatima ya Chirwa, mratibu wa AzamFC Philipu Alando amesema kuwa wamekubaliana na kusubiri mkataba wake uishe ili wakae mezani, ukishindikana basi watamwachia. Philipu Alando anasema hivi: Chirwa ni mchezaji na anajielewa, hivyo mkataba wake ukikamilika tutakaa naye mezani, maana tulikuwa tunasubiri ligi ishe ndipo tujadili kama anahitaji kuondoka, itakuwa ni uamuzi wake, amezungumza Philipu ambaye ni mratibu ndani ya AzamFC. Lakini alipotafutwa kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kwa ajili ya kuweza kuzungumzia ishu ya Obrey Chirwa, aligoma kuzungumzia swala la kumrejesha Chirwa, kwani awali alipotaka kujiunga na Yanga ilimkataa wazi wazi. Hizo ni taarifa ambazo zipo na zinazungumzwa kuhusiana na kurejea kwa Obrey Chirwa ndani ya kikosi cha Yanga kwa msimu mwingine 2019-2020, baada ya taarifa za ndani kutoka ndani ya klabu ya Azam Football Club kudai kwamba Obrey Chirwa amekuwa akigomea kuweza kusaini mkataba mpya ndani ya kikosi hicho na mkataba wake unakwenda kumalizika na tayari ligi imekwisha kumalizika. Hivyo klabu nyingi ama timu nyingi sasa hivi zinajiandaa kwa ajili ya kuweza kuandaa wachezaji kwa msimu ujao ama maandalizi ya msimu ujao wa ligi 2019-2020. Hebu niambie, ni big yes ama ni big no kwa Chirwa kuweza kurejea ndani ya kikosi cha Yanga, kama ambavyo unasikia kuhusiana na Obrey Chirwa akirejea Yanga, je, ataendelea kufanya vizuri ama ndo atarejea alafu kiwango kitakuwa kimekwisha kushuka? Niandikie maoni yako, ni muhimu zaidi, na mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ruksa kuweza kushare na ndugu jamaa na marafiki, na umwambie hapa ndo sehemu pekee ya kuweza kujipatia taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Alafu ni rahisi sana, subscribe ili zikufikie kwa wakati. For now mimi natia nukta. Mimi hapa Johnny Martin. Assalamu alaikum.